Choma. Ehe. Pokea.
Kwanza ni kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia kwa kuboresha miundombinu ya shule, na sasa kama walivyoimba wanafunzi hapo akisema shule inang'aa. Majengo kama hii shule iliyoanzishwa mwaka 1922 ni shule kongwe. Sasa ilipofikia hapa imepata majengo mazuri, hata mimi nikiangalia madirisha safi, milango safi, walimu wana ofisi, vitu vya kutosha, madawati ya kutosha. Rai yangu kwa wanafunzi ni kutokuharibu miundombinu iliyopo shuleni. Mnapoilinda mnaachia wenzenu, kama nyewe mnavyoondoka sasa, wale wenzenu wanapokuja wanakuja kuirithi ile miundombinu. Msiondoke mkaanza kuvunja yale madawati au kuharibu vifaa vya shule kwa sababu kwamba nyewe mmemaliza. Hamjamaliza shule bado, nyewe ni wanafunzi na mpaka sasa hivi hamjafanya mitihani. Mjue mna mitihani yenu ni mwezi wa 9 tarehe 12 kama sikosei mwalimu. Na tarehe 11 na 12. Kwa fursa hii niwapongeze sana na niwatakie mitihani mema. Kila mtu akoti kile alichojifunza au alichofundishwa na mwalimu, na mitihani itakapokuja muingie kwenye chumba cha mitihani mkiwa mnajiamini, sio kuingia kwa uoga, kwa sababu historia ya shule ya Mirongo nasikia inapasisha vizuri zaidi. Kwa hiyo sitegemei kupata division 0 hapa katika hao wanafunzi, sura zikiwa zinaonekana za furaha, nyuso zenye furaha kubwa. Kwa hiyo mtakapoingia kwenye vyumba vya mitihani msiingie na hofu. Hofu ndio inaumiza. Utakapoingia kwenye chumba cha mtihani ukajiuliza leo nitaenda kufanya nini au tutaletewa maswali gani? Haya maswali utakayoletewa ndio haya uliyofundishwa na mwalimu wako. Kwa hiyo niwaombe sana, niwaase watoto wangu, mtakapoingia kwenye vyumba vya mitihani hofu muondoe kabisa. Kwa hiyo nategemea mwalimu ataniletea majibu kwamba mwakani tunapata form 1 wengi wa kutosha, darasa zima zaidi ya wanafunzi 80 mtakaokuwa mmepasi.